My good people, my good friends. Oh, the things are getting hard and maoma ni mbao mimi mtu ananiweka mbao. Okay, let me tell you. Unajua mimi saa zingine nakaa chini na nashindwa niongee nini, kwa sababu ile kitu nafikiria hizi fanyika ndio inafanyika. Hata kama ni wewe unaweza ongea nini surely? Wewe unaweza ongea nini? My good friends, nikifikiria hii inatokea. Sasa if I may ask, kwa upole tu, nauliza tu kwa upole, ndugu zanguni, ndugu zanguni, this is not fair. Even though they wako safe, but kuna vitu zingine zinafanyika. Unajua wengi wenu watasema Fred ameset Senior Dave, but Fred alikuwa anatafuta njia ya kutoka kwa hii kesi. Aliona ile ya kufanya kata kama mtu ambaye ako na kifafa, aliona ni ngumu. Jifanya na uko na kifafa na mguu wako mmoja imepigwa jiwe, umepigwa mawe vizuri na but at the same time uko na kifafa, hiyo uliona ni ngumu, huwezi fanya. Sasa umeona tu njia nzuri ya kutorokea kwa hii case ni utafute tu sababu kidogo ambayo Dave naye haoni. Alafu Dave, wewe unasema wewe ni mtu wa Mungu, ya sijakataa. Na mbona unafanya vitu zingine kama unakontroliwa na shetani? Najua bado utajiuliza ni vitu gani hizo na wanafanya kama anakontroliwa na shetani. I know you will ask yourself this. Just imagine Senior Dave ameenda na Freddy kule. Instead Freddy amesema anaenda. Instead mfuate muende mnyote muende kabisa. Wewe umebaki nyuma tena unarudi pale kwa chemba yenu na Charles. You know, msifanye vitu zingine watu wafikirie kama ni mnatuchezea akili hapa. You know, mimi sielewi kitu ambayo inaendelea hapa. Sikudanganyi. Kwa sababu how can you Dave Senior Dave go there and Fred is leaving you there and the same time unarudi unabaki hapo na umejua vizuri hiyo ile sio sawa. Mimi I can defend Fred because Fred hajambetray. Fred alikuwa anatafuta njia ya kutoroka kwa jitoroka kwa hii kesi. Yani anatafuta njia ya kutoka, lakini kuambia Dave kule wa studio, mimi sitaki kazi yako, ilikuwa ngumu. Tunaona mwambia Senior Dave nimpelekeni kwa hiyo chemba yenu. Na jana pale aliuliza, nyinyi mkishika watu mnapeleka wapi? Unajua these people are playing you. They are playing Fred and they are playing Senior Dave. Fred naye amekabiwa kule, ukiendelea na hii case utajua hujui, because Fred alisema jana vizuri he can lose his job. So let me tell you, unajua Fred ni mtu ambaye pia anafikiria. Usidhani muda asiseme sijui watu Senior Dave anajua ataanza kupiga Fred vita mbaya sana. Oh, Fred alikusaidia, Senior Dave alikusaidia sijui nini. Oh, bla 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 bla. Alimsaidia aje? Hata kwani Senior Dave, hata kwani Fred si amesaidia Senior Dave ama hajamsaidia? Kumbukeni wakati Senior Dave alipotea. So msione ubaya ya mtu kitu kidogo ikijitokeza. Kitu kidogo tu. Msema Fred ni mbaya, oh, amebetray Senior Dave. Oh, those people wamesaidiana wao watu kivyao. Mimi sikuwa hapo. Fred amesaidia Senior Dave, Senior Dave pia amesaidia Fred. Sasa mtu hata akienda hakuna mtu anabaki na deni ya mwenzake.
Kesi hiyo, kesi ya kutafuta baba Senior Dave ni ngumu, hakuna ofisa anaweza hiyo kazi, manake dealing with serikali ni kitu mbaya, and dealing with someone who has money is like you are risking yourself. Sasa mimi ningeenda hapo sasa, ningekuwa nalia kweli kweli kwa choo, ningekuwa nimeshakaginapiwa yani wamesha oh, hata kazi yangu sasa singekuwa na kazi, na hivyo ndio wengine wanataka. I'm not ready to do that. Fred hajapatia Senior Dave. The statement which Fred written there ndio imemkera, na kind of question ambayo aliulizwa ndio imemkera. Saa hii wacha nikwambie ukweli hapa, Charles ni gaidi, pure gaidi. Charles a pure gaidi. Mwenye namtetea mtete na evidence, but kama mkijua Charles is a pure gaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nasema Charles is a pure gaidi? Hiyo ndiyo chemba, napeleka watu kwa hiyo chemba. Je, hiyo chemba kuna magaidi? Wengine wamesema aje? Hii ni area yetu. What the fuck? What the fuck going on here? Hiyo ni area yangu. At the same area, hapo ndio Charles alikuwa anapeleka watu. Tuombe tu Mungu Dave amekuwa salama, maanake hiyo area Dave ameenda, unapeleka watu wako haje. Charles ni gaidi mkubwa. Let me tell you, that guy is a very dangerous gaidi. Kusema tu hapo ni chemba, alafu mix na ile wale wa jamaa wametaxi na Dave wanasema hapa ni kwetu. The two things are not adding up. Chemba hapa ni area yetu. So Dave, I'm telling you something. Be someone ambaye anafikiria faster faster. Kufikiria faster faster itakusaidia. Umewachwa wapo. Wewe bado unafanya nini? Unarudi tena nyuma unakaa. Let me tell you something. Hao watu hawako wanatarajia kukuua. They just walikuwa wanataka tu kukupora. Na Fred was not aware of that. Sasa muda siseme Fred sijui ametengeneza deal na huyo ili Dave aende apigwe. Mm-mm. Hakuna kitu kama hiyo. The thing is here, hiyo area ni mbaya. Na remember this guy amesema hiyo ni area yao. Je, what the hell going on? My good friends, when uko confused, sasa piga mimi times 10. Wewe maybe umeconfuse, umekuwa confused times 1. Mimi yangu ni times 10. Dave na hata Dave naye yake iko 100 times because it's confusing us. Sasa tunajiconfuse sisi wenyewe pia na tunajitabo double double confusion. Mnanipea kidney failure. These people give wananipea ugonjwa ya moyo, mnanipea kidney failure, mnanipea ugonjwa ya scrotum, mnanipea ugonjwa ya macho, mnanipea ugonjwa ya akili, mnanipea ugonjwa mingi sana nyinyi watu wa YouTubers. Mimi najua ukweli itajulikana tu, hakuna kitu haizi julikana, kila kitu itajulikana wazi. Na kuacha na hiyo, I'll be back in few minutes. Don't go far. Don't forget also subscribe this YouTube channel. Tusonge sisi pamoja. Bye bye. And let's meet to the next episode. Thank you very much.